Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama. Leo ni mwezi mosi hapa visiwani Zanzibar, sanjari na tarehe 29 mwezi wa 5. Hii ni Al Fatah TV online na mimi ni Rashid Salim Mohamed, hapa tukiwa katika kisiwa cha Pemba. Eneo hili ni jirani mwa bandari ya Likoni, bandari mashuhuri hapa Pemba, kuelekea kwenye kisiwa cha Kojani, mtazamaji, kama unavyoona. Uwepo wa Al Fatah TV hapa leo, tumekuja na mfanya biashara mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, Said Nasir Bopar. Tumezoea kuona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akipita maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar kwa lengo la kuweza kutoa misaada na kuweza kufariji jamii za Kiislamu. Kwa hiyo amerudi tena kisiwani Pemba kuelekea Eid al-Udhiya kwa lengo hasa la kuweza kuzifariji jamii za hapa kisiwani Pemba. Ataenda katika maeneo mbalimbali, lakini leo tumeanza kwa watu wa Likoni pamoja na Kojani, bila ya kusahau maeneo ya Madenjani. Tupate nafasi mtazamaji ya kuwasikiliza wananchi ambao wamepata misaada hii, nini hasa wanachozungumzia.
Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hii ikatufikiria tukiwa watu wa Kojani. Hii itakuwa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tunafurahi na wanaokuja hapa kutupa msaada. Mwenyezi Mungu awajalie neema njema na mwakani waje watupe.
Baba hiyo Mwenyezi Mungu atujalile kheri. Mwenye kupeleka masadaka haya Mwenyezi Mungu anjalile anzaidishile. Sikukuu yetu itakuwa ya kheri. Ushapata unga mchele.
Fadhili Mwenyezi Mungu anjalile, ampe umri mkubwa na ampe uzima na wanawe na familia yake, na azidi kumpa moyo wa huruma akatukumbuka kijiji cha Kojani. Tumfurahi sote jamii muslimina. Alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu amjalie kheri.
Takuja sikukuu vizuri, taoga vizuri kwa sabuni, hakuna maziwa. Nafurahi sana na nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anjalile ampe zaidi ya haya.
Hizi ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa, juhudi ambazo siku hadi siku zimekuwa zikileta matumaini na faraja kwenye maisha ya wale ambao wamekuwa wakipokea sadaka hizi. Mfanya biashara huyu shughuli hizi za khairati anasaidiwa pia na watu mbalimbali, bila kusahau mashehe na wanazuoni. Na katika ziara hii tunaye msomaji wa Qur'ani mashuhuri, Sheikh Rajai. Tumezungumza naye juu ya kazi kubwa hii ambayo anaifanya mfanya biashara huyu.
Sheikh Saidi Bopar anafanya kazi kubwa sana na ni matajiri wachache ambao wanajitoa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa mfano mwaka huu, hii ni awamu ya pili, mwezi wa Ramadhani tulikuja huku kwa ajili ya kusaidia watu zaidi ya watu 10,000 na kuendelea. Sheikh Saidi aliwasaidia. Lakini tuko katika mwezi huu wa Dhulhijja vile vile akajitolea na kuwasaidia watu. Kwa hivyo nimejifunza kwamba kile ambacho Allah kakuruzuku au kakujalia, hata kama si kingi, basi jaribu na wewe kusaidia au toa kwa ajili ya watu na Allah atakufungulia. Na katika hili nasema kwamba matajiri vile vile waige mfano wa Sheikh Saidi Bopar kwa namna anavyoangalia maskini wa Mungu na kwa namna anavyoangalia mafukara. Alikuwa na uwezo kukaa kimya na mali yake, lakini anaamua kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili ni jambo kubwa sana na Allah atamlipa kheri nyingi insha Allah. Manake kila unayekutana naye katika watu waliochukua sadaka wanamuombea, wanazungumza, wanamzungumza kwa uzuri na wanazidi kumwombea.
Tukiwa katika misafara hii tunaona mengi sana kutoka kwake, lakini ule ushiriki wake katika kubeba, kupakia,
Hii ni ya kipekee sana kwa namna Sheikh Saidi Bopar yeye si kwamba anatoa maelekezo tu kwamba vijana fanyeni hivi au gawieni watu, hapana. Yeye mwenyewe anabeba mizigo anaweka katika mabega yake, anagawia watu. Naona anabeba mifuko mwenyewe, anakuwa katika mstari wa kwanza katika kuwahudumia watu.
kwa kweli watu wa Likoni na watu wa Kojani na maeneo mengine ya Madenjani hapa kisiwani Pemba wameweza kupata sadaka hizi ambazo zitakwenda kuwasaidia hasa kwenye Eid al-Udhiya. Hii ni Al Fatah TV online tukiwa kisiwani Pemba. Tutakuletea taarifa mbalimbali ambazo wewe mtazamaji huwa unatamani kuziona kutoka kwetu, lakini sanjari na kukuletea shughuli kama hii kesho katika maeneo ya Micheweni. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikamilisha taarifa hii hapa katika bandari ya Likoni jirani na kisiwa cha Kojani.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali Ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.